Kwanza ni upongeze sana mkoa wa Geita kwa maandalizi mazuri ya maonesho haya kwa kushirikiana na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, lakini pia na wadau wote wakiwepo wadhamini ambao wamewezesha maonesho haya. Nimetembea katika mabanda machache na kuona huduma na lakini pia na bidhaa ambazo zinahusiana na sekta hii ya madini katika maonesho haya hapa mkoani Geita. Moja ya vitu ambavyo sisi kama nchi tunatakiwa kujivunia ni kuona Watanzania wananufaika na rasilimali zetu Tanzania na hasa madini. Lakini pili, nimefurahi kuona kwenye sekta ya madini hasa madini ya dhahabu, sasa Tanzania tunaongeza thamani katika viwango vya kimataifa kwa maana ya kuwa na dhahabu ambayo ina ubora wa asilimia 99.9. Lakini zaidi masoko ya madini kwa maana ya dhahabu ambayo huko nyuma kabla ya kuanzisha masoko haya maana yake kulikuwa na biashara zile ambazo tunasema ni black market, biashara za ulanguzi, na hivyo ilipelekea kukosesha mapato nchi. Kwa hiyo niwapongeze sana Wizara ya Madini na wadau wote kuhakikisha tunafanikisha hilo. Lakini sasa nimepita katika taasisi za fedha ikiwemo benki yetu ya Azania ambao wanasaidia kukopesha wachimbaji katika sekta ya madini. Niombe kwanza wachimbaji wenyewe waone namna ya kuaminika, aidha mmoja mmoja au kujiunga vikundi ili waweze kukopesheka na taasisi nyingine kama ambavyo benki ya Azania wanafanya. Lakini pili, katika benki yetu kuu ya Tanzania BOT, nimefurahi kwamba sasa wana programu mahususi ya kuanza kununua dhahabu ili tuwe na akiba ya kutosha, reserve ya dhahabu. Kwa hiyo wito wangu moja, wazalishaji katika sekta ya madini waendelee kutumia fursa zilizopo, teknolojia sahihi, lakini pia kufuata taratibu na kanuni za uchimbaji wa madini. Lakini na sisi taasisi za serikali tuwasaidie wachimbaji wa Tanzania, na hasa hapa nalenga wadogo, kwa sababu wawekezaji wengi wa nje ni wakubwa, lakini Watanzania walio wengi ni wachimbaji wadogo na wakati. Ni wajibu wetu kama serikali kuhakikisha tunawasaidia, tunawalinda ili wakue, waweze kuwa na mchango mkubwa zaidi katika uchumi wetu, lakini pia kuwawezesha na wao wenyewe waweze kukua kiuchumi katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, familia, lakini hatimaye kwenye taifa letu kama nchi. Kwa hiyo naamini maonesho haya yatakuwa ni chachu na kesho yatazinduliwa rasmi, yatafunguliwa rasmi na naibu waziri mkuu wetu Daktari Doto Mashaka Biteko ambaye pia ni waziri wa nishati. Niwakaribishe wadau wote wa Tanzania wenzangu wote tuliopo katika kanda mikoa hii ya kanda ya Ziwa na mahususi ambao tumekuja hapa mkoa wa Geita tuweze kuhudhuria ufunguzi huo, lakini tutumie fursa hii sasa, hasa wadau wote, wazalishaji, wachimbaji, kubadilishana mawazo, tunasema networking na taarifa mbalimbali ili zitusaidie baadaye kukuza sekta hii ya madini katika nchi yetu. Lakini pia na sisi kama wana Geita tuone jinsi ambavyo tunaweza kutumia uwepo wa maonesho haya kuona zana, lakini pia na bidhaa mbalimbali ambazo zinatumika kwenye sekta ya uchimbaji wa madini.